Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu Kristu. Kwa majina yangu naitwa Daktari Bishop Irene Naliaka kutoka Mombasa, Kenya. Tunapatikana katika eneo la Kadzandani. Nyote mlioko karibu nasi Kadzandani, tunawaalika katika jina la Yesu Kristu, mkaribie tukashuhudie makuu ya Mungu pamoja. Karibuni katika somo letu la leo. Kwanza kabisa nataka niwashukuru wote ambao mmeendelea kufuatilizia kipindi chetu. Mmebarikiwa na wengi mnapiga simu kutoka sehemu mbalimbali mkisema kipindi kimekuwa cha baraka. Pia nataka kushukuru kwa ajili ya support ambayo wengi mmeendelea kusupport kipindi hiki ili kiendelee kuwafikia popote mlipo. Mungu awabariki, maana Biblia inasema ya kwamba tumtumikie Mungu na mali zetu na Mungu atatuzidishia maradufu na ngwala zetu zitajaa hata tukose mahali pa kuweka baraka. Asanteni sana nyote ambao mmeendelea kusupport. Mungu awabariki. Karibu katika somo letu la leo, na kabla tujaingia katika somo letu la leo, naomba tuinamishe vichwa vyetu tuombe. Usitoke hapo ulipo, anza na mimi, maliza na wewe. Anza na mimi, maliza na mimi katika jina la Yesu. Na tuombe. Baba, ni asante, asante tena kwa nafasi ambayo umenipatia kusungumuza na mama huyu na mzee huyu na kijana huyu. Ninalishukuru jina lako, nalibariki jina lako kwa nafasi hii tena, si kwa nguvu zetu, ila ni kwa uwezo wako. Baba, pokea sifa, pokea utukufu. Wacha neno hili likapate kubariki msikilizaji wetu, likapate kumuinua na likapate kumweka kiwango kingine katika jina la Yesu Kristu. Amen. Mtazamaji, nimesema msikilizaji, lakini wewe ni mtazamaji. Karibu tena katika jina la Yesu Kristu. Unayetutazama hapo nyumbani, karibu tena, karibu. Huenda ikawa uko katika gari lako, huenda ikawa uko katika ofisi yako. Nasema karibu tupate kushiriki neno letu siku ya leo. Neno letu tunalitoa katika kitabu cha Kutoka 3, tutaanza aya ya 2. Inasema hivi: Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto aliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Bwana asifiwe. Leo ninakuletea ukuu wa Mungu maishani mwako. Ukuu wa Mungu maishani mwako ni ukuu mkubwa sana sana sana. Kile Mungu anataka ufanye ili upokee ukuu wa Mungu, Mungu anataka ujiepushe na dhambi. Mungu anataka ujiepushe na visababu vidogo vidogo. Mungu anataka ujiepushe na vizuizi vidogo vidogo. Mungu akanena naye Musa akamwambia, Musa akasema, nitakeuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakikuteketea. Haleluya. Akasema, nitakeuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakikuteketea. Bwana asifiwe. Alishangaa Musa kwa sababu gani kijiti hakijateketea. Kwa hivyo anasema ya kwamba nitaona ukuu wa Mungu, maana ukuu wa Mungu lazima utendeke maishani mwako. Angalia, umeokoka siku nyingi na bado unataabika. Umekaa ukimtumikia Mungu lakini unaona haupigi hatua. Shida ziishi kwako ama magonjwa yaishi kwako, vifungo vya aina nyingi nyingi vinakutatiza katika maisha yako. Leo nimekuletea ukuu wa Bwana na sababu ya kile kitakacho kusababisha ukuu wa Mungu utendeke maishani mwako. Nitakuletea sababu. Tutasoma aya 4. Bwana alipoona kuwa amekeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali ambapo unasimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo Mungu akanena na Musa akamwambia ya kwamba karibia hapa, ila unaona kijiti hakijateketea, unaona mambo yamekusonga, unaona mambo hayaendi, fua viatu uingie mahali hapa patakatifu bila viatu.
maana mahali hapa ni patakatifu. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie ya kwamba kuna mambo ambayo yanakusumbua maishani, mtu wa Mungu, lakini unastahili kwanza utoe kiatu ambacho kinakutatiza. Musa akashangaa, kwa nini kijiti hakiteketei? Umeomba Mungu sana, kwa nini Mungu hajibu maombi? Umetafuta uso wa Mungu kufunga na kuomba, umekesha, lakini shida ni hizo hizo. Leo nimekuletea habari njema. Mungu akaambia Musa, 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 vua viatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Musa alikuwa anashangaa, kwa nini kijiti hakiteketei? Kwa nini kijiti hakiishi na kinawaka moto? Kwa nini shida hizi haziishi? Unaanza kujiuliza maswali. Kwa nini watoto wangu wamekuwa walevi, wameharibika? Mume wangu ameharibika kwa pombe, ameharibika kwa wanawake, nyumba haina maelewano. Ni kwa sababu gani? Bwana asifiwe. Ndiyo Mungu akaambia Musa ya kwamba Musa, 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 toa kiatu kinachokusumbua, maana mahali hapa ni patakatifu. Mtu wa Mungu, yale yamekuwa yakikusumbua ni mambo gani? Ni lazima ukubali kutoa vile vizuizi ambavyo vinakusumbua. Watu wengi wanakaa katika maunguniko. Umeokoka lakini maunguniko ni tele. Umeokoka lakini masengenyo ni tele. Umeokoka lakini kusengenya mtumishi wa Mungu huoni haya. Kusengenya mamako mzazi huoni haya. Kusengenya mama mkwe huoni haya. Kusengenya taifa letu huoni haya. Leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, kifue hicho kiatu uone baraka za Mungu. Mungu atakutenda mema na Mungu atakushangaza. Kwa hivyo endelea kutafakari ni nini ambayo inanifanya nisibarikiwe. Na leo nimekuletea habari njema. Kifue kiatu cha masengenyo, kifue kiatu cha chuki, kifue kiatu cha maunguniko ili ubarikiwe. Nitarudi kwako muda si mrefu nikiendelea kukuelezea zaidi ujumbe wa Mungu. Asante sana, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji wangu. Ninaendelea kukufundisha kwa nini kijiti cha Musa hakikuteketea. Kinawaka moto lakini hakiteketei. Musa akasema, leo nitayaona maneno makuu ya Bwana. Na mimi nimekuletea maneno makuu ya Bwana yatatendeka leo maishani mwako. Lazima boma lako lipone, lazima upone mwili wako katika jina la Yesu. Zile shida ambazo unazipitia lazima ziishe leo, lakini ukubali kufua masengenyo, ukubali kufua herisi, ukubali kufua huo uchawi, mambo madogo madogo, huku umeshika Mungu, huku umeshika herisi, huku umeshika Mungu, huku umeshika masengenyo. Leo nataka nikwambie nimekuja na baraka zako, na Mungu ananiambia baraka zako zipo na nimekuletea leo, lakini vua vitu ambavyo vinakusumbua. Bwana asifiwe. Vitu vyote vinapita na vyote viliomo vitapita, lakini lazima ule mema ya nchi, lazima ukae vizuri, lazima shida zikuachilie, njaa ikuachilie, magonjwa yakuachilie, matatizo yakuachilie, maana hiyo ndio ahadi ya Mungu kwetu. Unaomba lakini hauvuni, ama unapanda lakini hauvuni. Kwa sababu gani? Kifue hicho kiatu, kifue kiatu cha ulevi. Watu wengi mnakula miraa, watu wengi mnakunywa pombe, watu wengi wanatumia vileo. Nataka kukwambia kwamba ni vya muda tu. Shikilia jina la Yesu, acha dhambi, kimbia dhambi nayo itakukimbia, ili upate kubarikiwa. Maisha ambayo unakaa leo, hata Mungu mwenyewe hafurahiki ukae maisha kama hayo, lakini wewe mwenyewe umejisababishia ukae hayo maisha, ni kwa sababu unakataa kuvua viatu. Viatu vinakufinya, lakini bado uko navyo miguuni, lakini viatu vinakufinya. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, vua hivyo viatu ili ukapate kubarikiwa. Mungu anataka kukubariki. Leo amenipa ujumbe huu nikuletee ya kwamba uache, ufue vile viatu vya masengenyo, ufue viatu vya chuki. Unaenda kanisani, kazi yako ni kusengenya tu watu, hata hujapiga hatua kutoka mbali, kutoka kwa mlango wa kanisa, umerudi kusengenya watu. Pale nyumbani, huko nyumbani hata uendi kanisa, unaanza kukufuru watumishi wa Mungu hata katika runinga. Hapana, hicho ni kiatu, mtu wa Mungu.
Unastahili kukifua ili ubarikiwe, ili watoto wako wabarikiwe, ili kazi ya mikono yako ibarikiwe. Lazima ukubali kufua kiatu ambacho kimekuwa ni kikwazo katika maisha yako. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, fua hicho kiatu, maana mahali hapa ni patakatifu. Ni utambue ya kwamba Mungu anaye mipango na wewe, na hata hapa tumesimama, Bwana ndiye amefanya ili hii neno likufikie. Ndio siku moja usiseme ya kwamba sikulisikia neno. Nimekuletea neno, na neno linasema ya kwamba wewe ni mbarikiwa, ni ufue zile dhambi ambazo zimekufunga ili ukapate kubarikiwa. Watu wengi wananipigia simu wananiambia, mama, dhambi zimenizidi na kuacha ninaona shida, kuokoka ninaona shida. Nataka nikwambia kwamba uko na uwezo wa kukataa kama ni dhambi, kama ni usharati, una uwezo wa kusema sitaki usharati. Kama ni ulevi, una uwezo usichukue mguu wako kuenda kwa pombe. Na kweli ukifanya hivyo siku mbili tatu, ukivumilia ile hamu, utasikia imekuachilia na utakuwa umeacha pombe katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa umeacha kula vitu vya dhulma. Mtu wa Mungu, wakati huu ni wakati wa mwisho, nastahili kutubu na kukaa karibu sana na Mungu, ndiposa upate kuongezewa miaka mingi. Na unapokaa karibu sana na Mungu utaziona hizo miaka mingi, maana dunia saizi imekuwa na magonjwa ajabu ajabu, inakata watu kila kukicha, na ukiwa karibu na Mungu magonjwa yatakuwa mbali na wewe, shida zitakuwa mbali na wewe, ajali itakuwa mbali na wewe, umaskini utakuwa mbali na wewe, utakuwa mbarikiwa sana, na hata wale ambao wanakucheka saizi watakuja kukuomba wakishangaa baraka zimetoka wapi. Ni kwa sababu umeamua kuwa mwaminifu mbele za Mungu, na Mungu atakuwa mwaminifu mbele zako. Bwana asifiwe. Mambo yanabadilika. Jina la Bwana libarikiwe. Basi aya 6 inatuambia kwamba tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Haleluya. Musa alificha uso maana alishangaa na alikuwa anajiuliza kwa nini kijiti hakiteketei. Ni kwa sababu alikuwa amevaa kiatu ambacho alikuwa hajielewi kama amevaa kiatu ambacho kinasababisha Mungu asimuone ama Mungu asiteketeze kile kijiti. Lakini Mungu alikuwa na sababu amuoneshe ishara ili kijiti kipate kuteketea. Musa akaogopa sana maajabu ya Mungu, akakosa kumface uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wakati huu usiogope kumrudia Mungu. Mrudie Mungu na mali yako, maana Biblia inasema nitumikieni na mali zenu. Hapo ndipo baraka zitakuwa nyingi. Hapo ndipo mtawafurishia baraka hata mkose mahali pa kuweka au la. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nitasoma na wewe hiyo neno ili usiseme mchungaji anasema maneno yake. Methali 3 aya 9 inatuambia kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ngwala zako zitakapojashwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Mtumikie Bwana kwa fedha zako. Mtumikie Bwana kwa mwili wako. Tumeokoka, tumtumikie Bwana. Miaka hizi ambazo tumepewa chini ya jua ni miaka za kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe. Na unapomtumikia Bwana, miaka zitaongezeka by force, by fire, in the name of Jesus. Kwa hivyo mwili wako ufanye uwe dhabihu njema ya kumpendeza Bwana. Umtumikie Bwana kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, bila kuungunika, bila kulalamika, bila kusoroneka moyo. Haijalishi unaenda kumtumikia Bwana na hauna chakula, sidi kuingiliana naye, sidi kumtumikia, sidi kumwendeaendea. Na utakapomwendeaendea atakupa hoja za moyo wako. Usifiche uso wako, kifue kiatu ambacho kinakufinya, maana hicho kiatu ndicho kinasababisha usibarikiwe. Nimekuletea baraka za Mungu. Utabarikiwa unapotubu dhambi, utakuwa na baraka tele hata ukose mahali pa kuweka. Mtu wa Mungu, endelea kutafakari hayo, narudi kwako muda si mrefu. Endelea kuwa karibu na Mungu, endelea kumiminya moyo wako kwa Mungu, na Mungu akutende mema. Narudi kwako muda si mrefu, usiende mbali.
Asante. Asante sana kwa kuendelea kunipa sikio lako. Tunaendelea kusoma neno la Mungu kutoka 3 aya 7 inatuambia, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Haleluya. Bwana anasema ninayajua mateso yako na maumivu yako. Na ndio leo anasema ya kwamba nimesikia maombi ya wasimamizi wenu. Wakati unaendelea kusikiliza mtumishi wa Mungu anasema nini, na hiyo point ni yangu. Hiyo point ikiwa ni yako, mtu wa Mungu, mimi napenda kunyakua kupitia kuipokea, kuikomboa kupitia sadaka yako ambayo unasikia tu moyoni mwako, hiyo point ni yangu, unainyakua katika jina la Yesu Kristo. Napenda kunyakua namna hiyo. Anasema nimesikia kilio chenu kupitia watumishi wangu, ama wasimamizi wenu. Wewe ambao unanisikiliza, mtu wa Mungu, na kuna neno ambalo ninanena kwa masikio yako, unasikia hilo ni langu, pokea katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yako Bwana anasema anayajua. Mateso yako Bwana anasema anayajua, na nitakuondolea mateso haya kwa ajili ya wasimamizi wako. Huenda ikawa umekuwa ukinisikiliza tangu nilipoanza kusimama mbele yako hapa Raia TV. Nataka nikuambia kwamba Mungu ana mipango na wewe. Mungu anaenda kukuondolea haya ambayo yalikuwa yanakutesa, maana anasema nayajua. Na kama anayajua, na wewe unapofua hicho kiatu ambacho kinakusumbua, umeokoka huku lakini bado unayumbayumba, simama imara, ubarikiwe. Bwana asifiwe. Una mashaka, unaona kama kwamba Mungu hawezi kukutendea. Nataka nikwambie leo na nikuhakikishie, matendo ya Bwana ni makuu na ni ya ajabu. Musa akaona Bwana akaogopa, maana alikuwa anatisha mno. Lakini nataka nikwambie kwamba ukuu wa Mungu ulikuwa ni wa ajabu, na Musa alikubali kufua viatu. Na wewe nawe fua kiatu ambacho kimeendelea kukufinya, kiatu ambacho kimeendelea kukuweka mbali na utukufu wa Mungu, kiatu ambacho kimeendelea kukuweka mbali na baraka za Mungu, kiatu ambacho kimeendelea kukuweka mbali na kupokea watoto. Labda wewe ni tasa, hujapata mtoto kwa miaka 5 ama miaka 10. Fua kiatu cha maunguniko. Usione kama kwamba umekataliwa. Mungu ana mipango na wewe. Wakati Sara alipokuwa akingojea muujiza, alitulia tu. Licha miaka zilikuwa zimeenda, lakini alitulia tu, akajua Mungu wangu hakuna siku ataniaibisha, na hakuna siku Mungu alimwaibisha. Nami nataka nikwambie hautaaibika kamwe, maana Mungu yuko pamoja nawe. Mtazamaji wangu, nataka niombe na wewe, na ninaamini ya kwamba neno hili ni neno la nguvu. Anasema ya kwamba najua maumivu yako, najua mateso yako, najua yale ambayo unayapitia. Kwa hivyo acha dhambi, acha dhambi ubarikiwe. Vua hicho kiatu ambacho kinakufinya ili ubarikiwe. Vua hiyo na ugonjwa utakauka leo. Achana na kuungunika, na leo kuna mambo yanabadilika. Leo nahisi kuna muujiza wako unatendeka, na naamini utanipigia simu niambie, mama, hakika ulipokuwa ukizungumza niliweza kupona. Nilikataa vile vitu ambavyo vinanitatiza. Ni uongo kataa, ni masengenyo kataa, ni ushirikina kataa, uombea kataa. Unasema mtu hautapata faida ila tunalaaniwa. Achana na watu. Mama aliyekuwa akitokwa na damu ilibidi aachane na watu ili akapate kukusa Yesu, na alipomkusa Yesu damu yake ilikauka. Leo natangaza damu yako kukauka, natangaza maumivu yako kukuachilia, natangaza ushindi katika maisha yako, na bila shaka unaenda kuyaona katika jina la Yesu Kristo. Nyumba yako inaenda kupona, watoto wako wanaenda kupita mtihani form 4 ambao wanaenda kukalia mtihani pamoja na class 8. Nataka niwaambie kwamba nyinyi ni washindi, hamtakuwa mikia bali mtakuwa nambari 1 katika jina la Yesu Kristo. Nyinyi ndio viongozi wetu wa kesho, na Mungu anaenda kuwatenda mema na kuwatenda maajabu. Ni furaha yangu kubwa ya kwamba umesikia hili neno, na vile vitu ambavyo vimekuwa vikikutatiza ndani yako unaanza kuviachilia. Sema, Bwana Yesu, ninaanza kuachilia vitu ambavyo vilikuwa vinanitesa katika kinywa changu. Anza kutubu kwa nafasi hii, niendapo kuomba na wewe, anza kutubu tu, anza kuambia tu Bwana, haya nayaacha, nisaidie kuyaacha, Nisaidie kujitoa ndani katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuzungumza na Mungu wakati naenda kuomba na wewe. Endelea tu kuambia Mungu, leo ninataka nipokee baraka zangu, nataka nipokee muujiza wangu. Yote ambayo nimekuwa nikifanya kinyume chako, naomba unisamee. Naomba unifute katika kitabu cha mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele, nami nitakutumikia kuanzia saa hii na hata milele. Basi mtu wa Mungu, acha niombe pamoja nawe. Umeokoka na Mungu amekufuta katika kitabu cha dhambi, amekuandika kwa kitabu cha uzima wa milele. Siku ya leo haijalishi ulikuwa umeokoka miaka nyingi ambazo zimepita, lakini leo naamini umeokoka upya na kuna mambo mapya ambaye yanaenda kutendeka maishani mwako, na zile shida ambazo zimekuwa zikikukumba zinaenda kuisha. Amen. Basi na tuombe. Amini pamoja nami, inua mkono wako tuombe. Baba, ni asante, pokea sifa, pokea utukufu. Asante kwa kunipa muda kuongea na mtazamaji wetu ambaye anatutazama. Mbariki, mtakase, maana amekubali kuvua viatu vya masengenyo, viatu vya ushirikina, viatu vya uchoyo, viatu vya dhambi, amekubali kuvitoa katika jina la Yesu Kristu. Yesu wa Nazareti, mtakase, mponye, mweke huru. Magonjwa ambayo yamekutesa siku nyingi, leo na yaishe, leo na yaishe katika jina la Yesu. Shida, njaa iishe leo, kukosa kazi kuishe leo katika jina la Yesu Kristu. Mniletee ushuhuda ya kwamba tulipona ulipotuombea. Nimewafungulishia kazi, nimewafungulishia ndoa takatifu, nimewafungulishia kazi ambayo itakuwa ni ya kushangaza, biashara yako itaenda vizuri. Na wewe ambaye una makaratasi zako, certificate zako, hauna kazi, utapokea kazi katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu wa amani akutende mema na akuponye kuanzia kwa utosi hadi chini ya nyayo zako. Pokea uponyaji, pokea afya, pokea amani kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen, amen. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Sema nimepona, sema nimefunguliwa, nimetakaswa na damu ya Yesu Kristo. Wenu Daktari Bishop Irene Naliaka. Nina furaha kubwa maana watu wengi mmeendelea sana kuleta ujumbe. Wengine wanasema mama, hata uombei sadaka yetu. Sasa tutajuaje kama hii kipindi ni ya kutoa sadaka ama si ya kutoa sadaka? Sasa nataka nikwambia kwamba kipindi hiki ni vyema kutoa sadaka, maana sadaka ni neno la Mungu. Biblia inasema tusiende kinyume na neno la Mungu, bali tufanye yale Mungu anataka tufanye. Kwa hivyo shika sadaka yako tuombe, maana wengi wamekuwa wakinipigia simu wakiuliza, mama uombei sadaka? Basi na tuombee sadaka. Baba, tazama mtazamaji wangu ameshika sadaka yake, anataka kutoa. Mungu wangu, anapochukua hatua ya kutoa sadaka hii kwa kuweka kwa M-Pesa, Baba, kuweka kwa account, wacha ukapate kumbariki na ukapate kumtenda mema, asisikie kupungukiwa, bali umuinue maradufu. Kunaye mwingine anataka kutolea fungu la 10, mbariki anapochukua hatua hiyo, Bwana apate kubarikiwa katika jina la Yesu. Barikiwa na Mungu akuinue sana. Sema amen. Asante sana kwa majina, vile mmesikia ni Daktari Bishop Irene Naliaka kutoka Mombasa, Kenya. Napatikana Kadzandani na waalika kanisani tushiriki wote. Njooni tujifunze neno la Mungu, maana neno la Mungu lina muujiza mkubwa. Mungu wa amani awabariki na awatende mema, na muendelee kuganda kwa shangwe Raia TV, pamoja tushangilie. Asanteni sana, asante sana.